Jana kuna mashabiki wa Simba wametaka kupigwa uwanjani, wanakuja na mabaunsa kwa sababu lile zoezi la hali ile limetengenezwa kutoka juu. Leo viongozi tuambieni, kama nyie kweli wa kweli na uweledi mnao wa uongozi, baada ya wale watu kulengea maneno yako kwa mwekezaji, nyuma kuna nembo za klabu, muliliakti kwa kuandika barua kutoka pande zote mbili za wanachama na mwekezaji kwamba mnakemea na mtachukua hatua. Kuna hatua gani dada imechukuliwa? Kuna hatua imechukuliwa? Wamechafua taasisi ya klabu kubwa ya Simba Sports Club, klabu namba 5 Afrika.
Lakini kwa sababu
Sikiza nikwambie dada, klabu namba 5 Afrika wameichafua kwa maneno ya kashfa na kumkashfu mwekezaji. Klabu ikaliakti kwa kuandika barua, watawachukulia hatua. Hawawezi kuwachukulia hatua kwa sababu wao ndio wanawatuma. Laiti angesema mtu ambaye hajamtuma leo angekamatwa. Hadi Simba alikamatwa hakutuma. Uongo. Huyo Dr. Mohamed na kielele chake hakukaa ndani, hakutuma. Watu wangapi wanakamatwa wasiotuma? Wale mpaka leo unaona wale wamechukuliwa hatua na bado wanaongea ovyo. Huyo GB64 kukamatwa. Leo baada ya kuzungumza hili wamekamatwa. Wale wametumwa na watu wa ndani, wanatuvuruga. Wanatuvuruga. Hii klabu ya watu sio mali yao. Hao ndio wanagonganisha shoti mpaka klabu leo inapata matokeo mabovu. Hao ndio wanagonganisha shoti leo mpaka klabu inaonekana mwekezaji hafai, sijui nani anafaa. Hao ndio watia shoti. Wale wametumwa na watu wa ndani wa klabu ya Simba, ndio maana wamezungumza na maneno. Ndio maana mpaka leo hamna action wote waliochukua. Umeona? Na leo kundi la watu wale wale nasikia wanaondoka wanaenda Mwanza, wanaenda kucheza bonanza la mashabiki ya Simba na Yanga Jumamosi, ambao Jumamosi hiyo Simba wanacheza hapa mashindano. Wale kwa sababu ya Simba, kwa maslahi yao binafsi na watu wao na watu. Bonanza la mashabiki na mechi ya kimataifa ya Simba, kipi kilichokuwa na faida? Kwa hiyo hawa wametumwa. Ila si tuwaambie wanachama wa matawi, ndio maana anapiga kelele. Mimi niko kwenye matawi. Rudini kwenye matawi yenu, jengeni hoja za msingi kwenye matawi yenu. Matawi na ndio mizizi ya klabu ya Simba. Matawi yakikatika katika, Simba inakatika. Viongozi wanatumia udhaifu wa viongozi wa matawi pamoja na wanachama wa matawi kutufanyia hili wanalolifanya, wanaamua maamuzi yao. Leo viongozi wanaona si wapiga ngoma, viongozi wanaona si hatuna maana kwa sababu sisi wenyewe hatuko sawa, hatujashikana. Tusimame kwenye misimamo ya kuitetea klabu yetu. Tusisimame kwenye misimamo ya kwa sababu mtoto wako anataka ipewe ada na kiongozi ya shule. Kiongozi ataondoka madarakani, mtoto wako atasomeshana nani? Utazalilika. Tafuta hela watoto wako waende shule. Tafuta hela uishi. Usitafute hela kwa sababu eti kuna kiongozi akutumie. Viongozi wanakutumia, akifanyikiwa wanaondoka na kuja wengine. Tawi la mpira pesa halitumiki, ndio maana mpaka leo liko strong. Na nimwambie mtu yote atakayekuja hapa awe aje amenyooka. Hapa ukiwa ueleweki hapa huwezi kuishi kwenye. Sisi tunatema uchafu kama bahari.
na ujitahidi kupokea wageni wengi zaidi.
Na tutapokea sana, tunajua amesema kadi, tutapokea, ila tunawapa tahadhari wanayekuja.
Ndio.
Kama unakuja kwa mipango yako ya ovyo ili tawi huwezi kuishi, si kama bahari. Uchafu tunatema pembeni. Usafi unabaki kwenye bahari. Kwa hiyo wanachama klabu ya Simba na viongozi wa matawi, rudini kwenye matawi yenu, hakikisheni mnasimamia misimamo ya klabu ya Simba. Leo mwekezaji anachafuliwa kwa vitu ambavyo watu wanavitengeneza, sio vya ukweli. Lini Mohamed kakataa wanachama? Wanipe klipu moja Mohamed hataki wanachama. Ila kuna mipango imetengenezwa kwa wachambuzi, kwa baadhi ya watu kwamba Mohamed hataki wanachama. Lini Mohamed kakataa wanachama? Mohamed ana mamlaka gani ya kukaa na wanachama? Sisi tuna 51. Sisi ndio upande wa wanachama. Inakuwaje 49 akatae wanachama? Wakati yeye wanachama waamuzi. Hiyo mna utaratibu gani mliowekeana kuhusu wanachama? Leo watu wanatoa kadi wakiwa wamebakiza miezi 10 au 11 kumaliza muda wao wa madaraka kwenye Simba. Akitoa kadi kitakachofuata ni nini? Kama una akili timamu. Anawapa hapa, si ndio anakuja kumpiga kula? Mbona kama watu wa Simba mjielewi bwana? Kwa nini wa miaka yote wasitoe? Kwa nini miaka yote wasitoe? Leo tutatoka kadi ambazo idadi hamna kwenye mkutano, watu watarudisha ule ule, tutapiga kelele viongozi Na akichaguliwa mtu atoki madarakani, mimi nakwambia hamna mambo ya kung'oana ng'oana. Mtu tukimpigia huyo mtu huyo anamaliza miaka 2. Sasa leo chekeleeni tu kama vile chizi kaona jalala bovu. Muone raha tu, ila mjue watu kwa kwenye mipango maalum. Ndio maana leo utoaji wa kadi unaonekana kati ya upande huu na huu, wale hawana mwafaka, hata kama kuna mwenyekiti wa upande wa bodi alihudhuria. Nimesikia tetesi kwamba mjumbe Babla Gonzalez alikuwepo. Kwa nini yeye hakukaa pale katika kile kikao? Hawakimuhusu. Hapo kuna shida. Na hii shida iko ndani, kuna watu wanatengeneza hii shida. Hii shida hii inatuumiza sisi mashabiki. Mbona sisi tunapenda timu yetu? Mbona sisi tuliwaamini? Mbona hao hawajiamini kwetu? Mbona hao hawajiamini? Leo watu wanaenda jana, angalia mechi, watu kibao wamejaa. Kiingilio kikubwa kile 10,000, 15,000. Lakini watu wameenda uwanjani wanasupport timu yao. Yale ni mapenzi ya watu wale. Wale watu wanahitaji mpaka nyinyi mlokabidhiwa mamlaka na nyinyi mfuate kile ambacho wamewatuma. Msifanye hivi vitu kama familia yenu. Simba sio familia yako. Simba ni taasisi inaongoza watu wengi. Umeongoza watu wengi humo ndani. Kuna madaktari humo, kuna waganga humo, kuna machizi, kuna kila aina humo watu waongoza. Usiongoze kama vile familia yako. Tufuate utaratibu, tuendelee katika misimamo. Mohamed kwenye lile kusekwa kutweet kwenye peji ya klabu alikosea kwa sababu
Pengine alitaka kila mtu aone kinachofanyika ndani ya Simba.
kuna utaratibu wa uongozi wake aseme, awaambie ili si tuletewe. Si tuna sehemu zetu za kusemana. Sio kila sehemu unasema haya limechukua lile jitu lingine la nyuma mwiko. Jitu ambalo liliweza kufuata maslahi huko kwenye nyuma mwiko. Kuna mtoto mmoja anamwanya hivi mzuri mzuri hivi mweupe mwembamba. Mtoto mngavu mngavu hivi. Na yeye anashobokea, na yeye wakati na yeye katoka huko ni Simba. Na yeye anashobokea, oh, wewe inakuhusu nini? Hiyo hayo mambo ya Simba. Ah, isinge kwa hadharani basi ungejadili wenyewe ndani. Kwa hiyo tunawapa nafasi watu wengine kuja ndani kuja kuzungumza vitu ambavyo wao haviwahusu. Mimi niseme tu viongozi wakae chini watafakari, watulize klabu yetu itulie, tunachohitaji matokeo. Bila ya klabu kutulia, akiwa kila mtu anasema lake, hatuwezi kutoboa. Nimeona baada ya ile press, mwenyekiti wa klabu anaulizwa, mwekezaji anauliza mfumo umefikia wapi, anasema yeye sio msemaji wake. Sio majibu. Sio majibu sahihi. Lazima kuwe na hoja useme ili watu wajue kwamba wewe umelikataa lile swali. Lakini sio useme wewe sio msemaji wake. Ina maana wewe huna heshima na yule kiongozi. Wewe ndio mwenyekiti wa klabu ambaye yule mwekezaji yuko chini yako. Wewe ndio umempokea. Uongo. Yule mwekezaji kafuata mali za klabu na wanachama wake, wanachama sio mali yako wewe mwenyekiti wa klabu. Umeulizwa swali unasema wewe sio msemaji wake. Mimi tu niuliza swali lile kwamba bwana mwekezaji kasema kwamba ule mfumo hauelewi. Swali simple, jibu simple. Bwana kweli kasema, lakini sisi tuna utaratibu wetu, tutakaa kwenye vikao tutajadili hilo, tujue tunatoa jibu gani. Jibu rahisi kabisa ambalo kila mtu ataridhia. Unasema mimi sio msemaji wake. Kwa hiyo nyinyi mheshimiani. Kama nyinyi mheshimiani, wewe na mwekezaji, siku tunafanywa vipi? Ndio maana tunasema ndani ya Simba kuna shida.